السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah rabbul alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote, Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu, Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Allah. Tumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nani huyo? Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Allah kwa utukufu wake amemchagua yeye kuwa ni khatimun nabiyin. Allah hakukupigwa kura, haikuja kuwa majority always win, kwa wale wingi ndio wenye kufuzu. La, Allah amemchagua Muhammad Rasulullah. Allah akamteremshia Rasulullah Al-Quran Al-Karim, muujiza mkubwa. Allah. Muhammadur Rasulullah ni mtu wa kwanza ambaye kaburi, siku ya kufufuliwa watu, kaburi la kwanza litakalofunguka ni la Rasulullah. Yaumul Qiyama atakayefufuliwa mtu wa kwanza ni Muhammadur Rasulullah. Mtu wa kwanza atakayepita kwenye sirat ni Muhammadur Rasulullah. Mtu wa kwanza atakayeingia peponi ni Muhammadur Rasulullah. Na sisi ummati Muhammad, ingawaje ni umma wa mwisho, lakini tutakuwa ni wa kwanza ambao tutaingia aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Rasulullah atakwenda mbele ya Allah, atasujudu. Itakuja kutoa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, inuka, sal tu'ta, omba upewe. Nani huyo? Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah atakwenda mpaka kwenye mlango wa pepo, atagonga. Malaika mlinzi wa pepo atauliza, mani tariq, nani mwenye kugonga mlango? Rasulullah atamwambia Muhammad. Mlinzi wa pepo Ridwan atamwambia kuwa nimeamrishwa nisiufungue huu mlango kwa yoyote kabla yako wewe Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu anamsifu kwa kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote.
Allah. Hivyo kunapotokea yoyote ambaye Allah ataka aingie motoni, narudia, inapotokea kuwa yoyote Allah ataka aingie motoni, basi humfanyia stihzai Rasulullah. Ukiona yoyote yule anachora picha yoyote kumkashifu Rasulullah, jua huyo ni mtu wa Jahannam. Kuwa na yakini kuwa huyu ni mtu wa motoni. Mitume wote Mwenyezi Mungu amewaita kwa majina yao. Ya Musa, ewe Musa. Isa ibn Maryam. Ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Yahya ni mtume. Idh qala Ibrahimu li abihi ya abati, Ibrahim aliposema kumwambia babake, e babangu, atajwe Ibrahim kwa jina la Ibrahim. Isipokuwa Muhammadur Rasulullah anapomtaja mtume husema ya ayuha nabiyu, na anapotaja kwa jina husema Muhammadur Rasulullah. Na wewe jinaki furahi kwa kuwa wewe ni katika ummati Muhammad. Usighurike kuwa kumekuja kidudu mtu aliyemchora Rasulullah. Sayyidul awwalina wal akhirin, bwana wa mwanzo na wa mwisho ni Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ni imamul muttaqin, imamu wa wote wenye kumcha Allah. Imamu wao nani? Laiti leo tutasema ni yaumul Jumaa. Leo Waislamu ulimwenguni kumesaliwa Jumaa ngapi? Kulikuwa na maimamu wangapi? Jiulize. Hapa Riyadh peke yake kumeswaliwa, hawa wote ni maimamu. Imamu wao, imamu wa mitume ni Muhammadur Rasulullah. Hivyo tutatoka pamoja leo kwenda kumtembelea Rasulullah. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Twatoka kwenda kumtembelea, kuwa na heshima kuwa hivi sasa watoka wewe kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hebu angalia aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hii ni amri kutoka kwa Allah ili tumswalie Rasulullah. Allah na malaika zake wanamswalia Rasulullah. Ni amri. Rasulullah anapotajwa inakupasa wewe kusema sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah unapoandika jina lake lazima uandike sallallahu alayhi wasallam. Tulisema uwanjani usiandike SAW, andika sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tutoka kwenda kumtembelea Rasulullah, tunamwambia Rasulullah, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Twamwamkua Rasulullah, lazima uwe na heshima. Na Rasulullah kwa kutupenda sisi ummati Muhammad anatuchukua pamoja kwenda kumtembelea Nabiyullahi Daud alayhi salam, sallallahu alayhi wa ala rasulina. Anatuchukua Rasulullah kwa nani? Kwa Mtume Daud. Makaribisho yaliyoje! Unakwenda kumtembelea Rasulullah, halafu Rasulullah anakuchukua kwenda kwa mtume mwingine. Tuko katika upokezi wa At-Tirmidhi, anasema an Abi Darda radhiyallahu anhu. Hadithi hii tunaelezwa na Abi Darda radhiyallahu anhu. Abi Darda Ni mmoja katika sahaba za mitume, ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Darda katika misemo yake anasema kuna mambo matatu wengi ambao imani zao ziko chini hawayapendi. Watu wengi ambao imani zao ziko chini, mambo matatu haya hawayapendi kabisa. Nani asema hivyo? Abi Darda, qulu radhiyallahu anhu, asema wengi wa wanadamu hawapendi umaskini, wengi wa wanadamu hawapendi maradhi. Kweli watapenda mauti? Sasa anasema wengi ya binadamu hawapendi umaskini, hawapendi maradhi, hawapendi mauti. Kabla sijaendelea, nataka wewe na mimi tujiulize, tumo katika hawa? Sasa Abi Darda asema uhibbu almarad takfiran lidhunubi. Mimi, asema Abi Darda, napenda maradhi kwa sababu maradhi ndiyo sababu ya mimi kufutiwa madhambi. Qulu radhiyallahu anhu. Wa uhibbu alfaqra tawadu'an lirabbi, na napenda mimi ufakiri kwa sababu ufakiri ni moja katika sababu ya yanayoifanya ninakuwa mnyenyekevu kwa Allah. Tawadu'an lirabbi, ninakuwa mnyenyekevu kwa Mola wangu mlezi. Narudia, uhibbu almarad takfiran lidhunubi, napenda maradhi kwa sababu maradhi ni sababu ya mimi kufutiwa madhambi yangu. Wa uhibbu alfaqra, na napenda mimi umaskini, ufakiri, kwa sababu tawaduan lirabbi, yananifanya mimi kuwa mnyenyekevu mbele ya Mola wangu mlezi. Asema wa uhibbu almauta ishtiyaqan lirabbi, na napenda mauti kwa sababu mauti yananifanya mimi kila nikifikiria na kuwa na shauku ya kwenda kuonana na Allah.
Takbir.
Allahu akbar. Na kutoka hapo ashatanguliwa na Rasulullah. Mtume asema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Anayependa kukutana na Allah, Allah tayari anapenda kukutana naye, na anayechukizwa kukutana na Allah, Allah tayari anachukizwa kukutana naye. Tumetoka kutoka kwa Abu Darda, sasa tunaingia kwa Rasulullah Muhammadur Rasulullah walladhina amanu. Nitairudia, Rasulullah anatutukua kwa Mtume Daud alayhi salam. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana min duai Daud sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika jumla ya dua za Nabii Daud. Sikiza vizuri ndugu yangu, ilikuwa katika jumla ya dua za Nabiiullah Daud alayhi salam. Sikiza vizuri, nani huyu anayetufundisha? Rasulullah ametuchukua kwa nani? Kwa Nabiiullah Daud. Katika jumla ya dua hizo alikuwa akisema Nabiiullah Daud, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amala alladhi yuballighuni hubbak.
Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min alma'i albarid. Katika dua za Nabiullahi Daud twafundishwa na nani? Na Mtume Muhammad. Sasa twarudi nyuma, kabla ya kuifasiri hii dua, angalia muujiza wa Mtume Muhammad. Wewe na mimi ninaposema kuwa Sheikh Said Hadi amesema, huwa imekuwaje? Nimemsikia, au sivyo? Au sivyo? Leo wasaili litisalat, hizi means of communication zilivyoenea, kwenye TV kuna live transmission, au sivyo? Anaweza kuja mtu sasa akakwambia kulikuwa na breaking news, fulani amekufa, ama itokei. Ikawa pengine kule watu ule mji aliyoko yule aliyekufa, kuna baadhi yao wao hawajui. Wewe uko hapa umekaa chumbani wasikia fulani amekufa, fulani ameuawa, au sivyo? Umefanyaje? Umesikia. Au pengine watumie katika WhatsApp, samahani, habari fulani, au katika internet, au sivyo? Au simu. Kati ya Daud na Mtume Muhammad.